Na wakulima wa kiwango cha chini na watetezi wa haki za binadamu wamejitokeza kupinga kuagizwa kwa dawa za kuangamiza wadudu, wakidai baadhi ya dawa hizi zinaleta magonjwa kwa Wakenya. Wakizungumza na wanahabari, wanadai kuwa kuagizwa kwa dawa hizi za kuangamiza wadudu kunafaa kufuatiliwa na wizara husika na pia Wakenya waelimishwe jinsi ya kutumia dawa hizo bila kuathirika.
Tuko hapa ili kuongea kuhusu zile mbolea za kemikali ambazo zinaingizwa nchini kutoka nchi kama nchi za Uropa na nchi za Ulaya haswa huko Uingereza. Unapata kuna zile mbolea za kemikali ambazo zimepigwa marufuku huko. Serikali bado inakubali kuingizwa kwa hizo kemikali ilhali wanajua vizuri ya kwamba ziko na madhara katika afya za wananchi.
Tungependa kuhimiza serikali itoe pesa ya kufanya utafiti, kutupa sisi wanafunzi wa chuo kikuu nafasi ya kufanya utafiti na kuwaletea majibu yaliyo sahihi.
Allowing these GMOs into the country means that we will be using more of the chemical pesticides which have been proven to have adverse effects and harmful effects on the farmers and the environment at large.